Tusikie Bwana. Tunakaribisha nguvu zako Bwana. Pale nyuma mwenye kitambaa pale, fumba macho yako, muombe Mungu atakusaidia. Zama rohoni kabisa, mtu wa Mungu. Kuna kitu Mungu amekipanga kukifanya. Kuwa serious, zama rohoni kabisa. Hakikisha ufahamu wako uko ibadani leo. Yesu amekusaidia. Yesu amekuponya. Yesu amekuwezesha. Hakuna kama wewe Yesu. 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 Endelea kutamka.
Hakuna kama wewe Yesu. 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 Hakuna kama wewe Yesu.
Yes. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Mwambie Bwana, naileta familia yangu. Bwana, naleta shida zangu. Ninaomba utamke, mtu wa Mungu. Asante Yesu. Inaweza ikawa ndio muda wako saa hii. Endelea kutamka. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu.
Haleluya.
Oh,
Haleluya.
Bwana Yesu.
Haleluya.
Oh, Bwana.
Haleluya.
Haleluya. Inua mikono yako.
Haleluya.
Kuna kitu kinatokea kwako.
Haleluya.
Ndiyo Bwana.
Haleluya.
Tawala mahali hapa Bwana.
Haleluya.
Ndiyo Yesu. Shuka mahali hapa Yesu.
Haleluya.
Ndiyo Mungu mkuu.
Haleluya.
Sema mahali hapa leo.
Haleluya.
Oh Bwana Yesu we.
Haleluya.
Unaweza Baba.
Unaweza. Unaweza.
Hujawahi kushindwa.
Unaweza.
Mfalme wa wafalme.
Unaweza.
Mfalme wa Yuda.
Unaweza. Unaweza.
Mfalme wa wafalme.
Unaweza.
Mfalme wa Yuda.
Unaweza.
Wazee 24.
Unaweza.
Maserafi.
Unaweza.
Unaweza Baba.
Unaweza.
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 Unaweza Yesu we.
Unaweza.
Mfalme wa Yuda.
Unaweza.
Wafalme wafalme.
Unaweza.
Mungu mwenye nguvu.
Unaweza.
Mfalme wa amani.
Unaweza.
Bwana wa vita.
Unaweza.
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 Uliweza jangwani.
Unaweza.
Unaweza Baba.
Unaweza.
Kwa vipofu we.
Unaweza.
Baba wa yatima.
Unaweza.
Baba wa wajane.
Unaweza.
Hujawahi kushindwa.
Unaweza.
Teta nao.
Unaweza.
Pigana nao.
Unaweza.
Roho wa kweli.
Unaweza.
Takatifu we.
Unaweza.
Shuka leo.
Unaweza.
Shuka Baba.
Unaweza.
Tukuone.
Unaweza.
Tukusikie.
Unaweza.
Tusikie neno lako.
Unaweza.
Tufate njia zako.
Unaweza.
Baba wa rehema.
Unaweza.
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 Inua mikono yako.
Unaweza.
Nguvu
Unaweza.
Roho wa kweli,
Unaweza.
Roho Mtakatifu
Unaweza.
Oh, naiona nguvu ya Mungu.
Unaweza. Unaweza.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Yes, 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 yes. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu Kristo leo? Punga mikono yako, sema asante Yesu kwa kuwa ninauona mkono wako. Amen. Tunafungua njia ya kuelekea kwenye nguvu ya kongamano la uchumi. Ndio Mungu anatuongoza tuanze kwa namna hiyo kufungua ile njia. Kwa hiyo jipange vizuri katika ratiba za Mungu ambazo anaziweka katika kongamano linalokuja la Chipuka Upya Kiuchumi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ninaomba leo wewe ambaye uko mahali hapa unisikilize vizuri. Kuna kitu Mungu anataka akusaidie kukielewa. Wakati tunaingia katika hiyo neema, basi ujielewe nini cha kufanya na Mungu uweze kuwa kuinuka kimafanikio na baraka. Leo tunaenda na neno kwa kifupi linalosema kushinda sadaka za mashetani juu ya maisha yako. Kushinda sadaka za nguvu za giza juu ya maisha yako. Kushinda sadaka za nguvu za giza juu ya maisha yako. Ninaomba utanisomea kitabu cha Luka ile sura ya 21 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4, tusome pale. Luka 21 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Ndio.
Mstari wa pili. Akamuona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Ndio.
Mstari wa 3. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 4. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Mstari wa 5 na wa mwisho.
Huo huo wa 4 nimesema.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Ninaomba unielewe sana. Kuna nguvu kubwa ya sadaka. Kuna nguvu kubwa ya sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo tunaenda kuzisambaratisha sadaka za uovu walizokutolea bila wewe kujua. Kuna watu wamekutolea sadaka za uovu katika miungu yao bila wewe kujua, kuhakikisha wanakuzamisha, kuhakikisha upate kibali, kuhakikisha upate connection. Hakuna kitu chochote ambacho mtu anaweza kukufanyia katika maisha yako bila kukutolea sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ni lazima ulielewe, mtu wa Mungu. Chochote kile ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa giza ile kitimie, ni lazima atoe sadaka. Swali la kujiuliza, kama umefungwa, kama umezuiwa, wamekutolea sadaka za aina gani na ni sadaka ngapi? Na wewe unamtoleaga Mungu kiasi gani cha sadaka? Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi ni vitu watu wa Mungu inatakiwa tuvielewe sana. Kwenye ulimwengu wa kiroho wa Mwenyezi Mungu, ukitaka kufanikiwa na kuendelea zaidi, Sadaka yako ni ya muhimu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu za giza haziwezi kuhitimisha kile ambacho wanataka kukihitimisha katika maisha yako bila kutoa sadaka. Wengine wanaweza wakaambiwa toa sadaka ya mtoto tupate utajiri. Wengine wanaweza kuambiwa toa sadaka ya mnyama tuweze kupata utajiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili huyu asifanikiwe na uendelee kumkandamiza chini, unatakiwa utoe sadaka ya ng'ombe 10 kafara. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema, e Bwana Yesu, yoyote anayenitolea sadaka za kuzimu ili nisione matokeo, leo sadaka yake inaharibiwa kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao. Sema, yoyote yule kwenye ulimwengu wa giza aliyewahi kunitolea sadaka za maagano ili nisiendelee, leo na iharibu hiyo sadaka kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti ulao. Amen. Hicho lazima uelewe. Maandiko yanatupa habari ya mwanamke mjane aliyetoa sadaka ya senti 2 kwenye sanduku la hazina, na Yesu alikuwepo. Bwana Yesu asaidie sana. Akaitazama, na kila anayesoma Biblia anafahamu ya kwamba Yesu ni Mungu. Na picha mojawapo tunayoipata ni kwamba wakati wowote unapotoa sadaka, Mungu anakuwepo kutazama moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unaona hapo kwenye Luka 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, Yesu alikuwepo akatazama yule mwanamke namna anamtolea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utambue ya kwamba masaa yote unapomtolea Mungu sadaka yako, huwa Yesu anakuwepo mahali pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutazama moyo wako. Inakuwa hivyo kwa sababu sadaka haitoki mkononi. Sadaka inatoka moyoni kupitia mikononi. Bwana Yesu asaidie sana. Thamani ya sadaka haitegemei wingi au uchache wa kile unachokitoa. Thamani ya sadaka inategemea na moyo wako. Katika ulimwengu wa roho, sadaka ina nguvu ya kuokoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe, mtu wa Mungu, leo, ili Mungu aweze kukusaidia uwe na moyo wa sadaka kwa ajili ya kuokolewa na Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo thamani ya sadaka haitegemei wingi au uchache wa kile unachokitoa. Hilo uelewe. Thamani ya sadaka inategemea na moyo wako katika ulimwengu wa roho. Sadaka yako ina nguvu ya kuokoa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, yoyote aliyeniwahi kunitolea sadaka akazuia maisha yangu, hiyo sadaka yake leo inaharibiwa na moto wa Yesu lao, na moto wa Yesu Kristo wa Nazareti ulao. Sema leo sadaka za makafara walizozitoa juu ya maisha yangu, leo navunja ile agano kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti ulao. Pe Yesu mikono yako hiyo. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana halisi, ili sisi tupate kuokolewa, ilibidi Yesu ajitoe yeye kama sadaka. Ili sisi tupate kuinuliwa, ilibidi Yesu ajitoe yeye kama sadaka. Ili sisi tupate kukombolewa na kutolewa kwenye vita vya huku duniani, ilibidi Yesu ajitoe sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili sisi tuweze kupona, ilibidi Yesu ajitoe sadaka kwa ajili yetu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia anaitwa mwanakondoo aliyechinjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sadaka ina nguvu ya kukupatanisha pande mbili zilizokuwa na uadui. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana wana wa Israeli walipomtenda Mungu dhambi, ilibidi watoe sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana.
ili kuwapatanisha na Mungu, na kulikuwa na siku maalum ya kufanya hivyo. Bwana Yesu asaidie sana. Inayotambulika kama siku ya upatanisho. Hata Yesu alipokufa pale msalabani, Bwana Yesu atusaidie sana. Kifo chake kilikuwa ni sadaka ya upatanisho na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie niweze kuelewa umuhimu wa sadaka kwenye maisha yangu, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kifo cha Yesu kilikuwa ni sadaka ya kutupatanisha na Mungu. Ni sadaka ya upatanisho kati ya wanadamu na Mungu kupitia kifo cha Yesu Kristo. Sadaka ina nguvu ya kufungua mbingu zilizofunga. Na ndio maana ukisoma Malaki, maandiko yanatuambia tunapotoa zaka, Mungu anatufungulia madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo sadaka ina uwezo wa kufungua mbingu ambazo zimefungwa kwenye maisha yako. Sema amina, ubariki. Kwa hiyo usiwahi kuona eneo la sadaka ni la kawaida katika maisha yako. Ukisikia sadaka ya namna yote, hakikisha moyo wako unakusukuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, kila roho ya giza iliyowahi kunitolea sadaka na ikafanya moyo wangu kuwa mzito kumtolea Mungu sadaka, nakataa hiyo roho na isambaratisha hiyo roho, iachie maisha yangu kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa hiyo uelewe kabisa, sadaka ina nguvu ya kufungua mbingu zilizofunga. Na ndio maana nikasema ukisoma Malaki, maandiko yanatuambia tunapotoa zaka, Mungu anatufungulia madirisha ya mbinguni mpaka tukose nafasi ya kuweka kile tunachohitaji. Kwa hiyo kuna wakati mwingine usiwahi kulalamika kwa nini ufanikiwi, kwa nini upande kiwango cha uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kazi zako zinaporomoka? Hujioji, je, zaka ni mtoaji mzuri wa zaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka ina nguvu ya kutukutanisha na Mungu. Kimsingi wakati wote Mungu anapokupa msukumo wa kutoa sadaka, tafsiri yake kiroho ni kwamba Mungu anakupa mwaliko wa kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ina nguvu ya kuondoa hasira ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko, baada ya Mungu kuangamiza dunia na viumbe vyote kwa gharika, Nuhu alitoa sadaka, na Mungu aliposikia harufu ya sadaka akaweka agano kwamba hataangamiza dunia tena kwa gharika, na akaweka ishara ya agano kwa upinde wa mvua. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni kwa sababu Nuhu alimtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema amina na Yesu atakubariki sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, kila roho ya giza iliyofunga maisha yangu kwa ajili ya sadaka haina nafasi, haina nguvu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo Roho Mtakatifu akupe wepesi ndani ya moyo wako kuelewa umuhimu wa sadaka huku duniani. Sijui unaweza ukaelewa, mtu wa Mungu. Hivi vitu ni lazima ujifunze. Hivi vitu ni lazima utafakari. Tutembee katika neema ya Mungu huku duniani, watu wa Mungu. Kuna maeneo mengine inaweza ikawa uko sawa vizuri, lakini eneo la sadaka likawa ni shida, ni kifungo katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sadaka aina ya zaka inakufungulia madirisha yaliyofungwa. Inaweza ikawa dirisha lako la uchumi limefungwa, dirisha la mafanikio limefungwa, dirisha la maendeleo limefungwa, lakini sadaka ya zaka inafungua madirisha yaliyofungwa. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, Ninaomba unisaidie leo kunifungulia madirisha ya mbinguni. Ninaomba rehema, ninatubu mbele zako. Ninaomba Bwana nizijue hatua zako. Amen. Kila kitu cha Mungu huku duniani usiwahi kukichukulia kwa wepesi. Zaka yako usiwahi kuichukulia kwa wepesi. Na hapa ndipo watu wengi wanapokwama katika safari zao za kutafuta baraka ya Mungu au mafanikio chini ya mkono wa Mungu. Ukihitaji mafanikio chini ya mkono wa Mungu, sadaka inakuhusu. Na ukihitaji mafanikio chini ya mkono wa shetani, sadaka inakuhusu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna mafanikio yoyote utakayoyapata pasipokuwa na sadaka, iwe kwenye ulimwengu wa kiroho, iwe kwenye ulimwengu wa giza. Bwana Yesu atusaidie. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji ili akutimizie yale unayohitaji, lazima mtoe sadaka, aidha ya kuku, aidha ya paka, aidha ya njiwa, aidha ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana, kulingana na hitaji ambalo unalihitaji. Huo ni upande wa nguvu za uovu. Na unapohitaji Mungu akufungulie madirisha ya mbinguni ili upate baraka za kutosha mpaka ukose nafasi ya kuweka, ni lazima uwe na moyo wa utoaji sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Yesu ni msimamizi mkuu wa kuangalia moyo wa mtu wa sadaka ukoje. Na ndio maana aligundua na akamwona yule mama aliyetoa sadaka ya senti 2. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akasema huyu ametoa zaidi ya wote, kwa sababu ametoa na hana akiba ya namna yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kutoa sio tajiri, kutoa ni moyo. Ni lazima uwe na moyo wa utajiri, wa sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. 1000 ambayo uko nayo, moyo wako ndo utaigeuza iwe sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ninaomba tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 mstari wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani.
Leteni zaka kamili ghalani.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Asema Bwana wa majeshi.
Anasema Bwana wa majeshi.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Sadaka inafungua madirisha ya mbinguni.
Na kuwamwagieni baraka.
Na kumwagiwa baraka.
Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla hujalalamika kuporomoka kimafanikio, hebu chunguza uhusiano wako na Mungu ukoje katika eneo lako la utoaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla haujalalamika na kuona ya kwamba siinuki kwa namna yoyote katika kazi ninazozifanya, hebu chunguza mahusiano yako na Mungu yakoje katika sadaka zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Nisikilizeni watu wa Mungu. Tutembeeni katika neno la Mungu na taratibu za Mungu, tutamwona Mungu. Tukiishi na kutamani kulijua neno huku duniani, hutakufa maskini. Huku duniani hutakaa uonewe. Huku duniani hautakaa upitie vita ambayo itakushinda. Kila vita utakayopitia utaishinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sadaka inaokoa, ina nguvu ya kuokoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sadaka inatupatanisha sisi na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wananielewa. Kuna watu wanaelewa. Roho wa Mungu akae ndani ya maisha yetu. Tutamamini sana utakatifu wa Mungu katika kila kitu ambacho tunakifanya huku duniani, katika taratibu zake za Mungu. Mungu hajawahi kushindwa katika jambo lolote wakati wowote mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Anachokifanya Mwenyezi Mungu ni kuangalia taratibu zake ndani yako, zimo au hazimo, kwa sababu anasema mimi ni Mungu wa utaratibu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hataweza kwenda nje na taratibu zake. Bwana Yesu atusaidie. Unapoamua kuja na kumfuata Mungu akubariki, ataangalia moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ile nia ambayo uko nayo. Unapoenda kwa Mungu kwa wakati huo huo, saa hiyo hiyo anaweza akafanya jambo lolote ndani ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili mradi uwe tayari kufanyiwa na yeye. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo elewa kabisa, katika anga la ulimwengu huu kuna utaratibu. Kuna utaratibu wa nguvu za giza, kuna utaratibu wa nguvu za nuru. Alafu kaa hapo, jichunguze hapo ulipo, upo katika utaratibu upi? Je, upo katika utaratibu wa nguvu za giza? Mwombe Roho Mtakatifu akutoe uingie katika utaratibu wa nguvu za Mungu. Je, upo katika utaratibu wa nguvu za Mungu? Basi chunguza, je, unazifanya kwa uhakika taratibu za Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama haupo pande zote mbili, uelewe ni vita kubwa sana unayo huku duniani. Amesema usiwe moto wala nini, haitakiwi uwe vuguvugu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa vuguvugu unatapikwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo katika hatima yangu, kwenye maisha yangu. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nguvu za Mungu zitawale katika maisha yako, ili tuweze kufundishwa na Roho Mtakatifu ndani yetu kutambua taratibu za Mungu katika maisha yetu. Hatutalala njaa, hatutakufa kabla ya wakati, hatutakosa riziki. Ukishaelewa taratibu za Mungu vizuri, Mungu hana upendeleo wa namna yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatakuwa na upendeleo wa namna yoyote, atafuata taratibu zake. Hapo ulipo inaweza kawa huoni matokeo, hauna zaka, na kuna watu walishakutolea sadaka ya kukuangamiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na bado haujajitambua. Leo Yesu akutoe huko kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo Yesu akutoe huko kwa jina la Yesu aliye hai. Leo Yesu akutoe huko kwa mamlaka za Yesu aliye hai. Kuna watu wamekufungia mkataba na sadaka zao na hauelewi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wameweka agano juu ya watoto wako na sadaka wakatoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanakuloga kila itwapo leo na sadaka wanatoa. Wanapopata matokeo wanaenda kuongeza sadaka nyingine. Asiende kabisa, asivuke kabisa. Msema kila mpaka niliowekewa leo navuka huo mpaka kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Msema yoyote aliyewekea mipaka nisiendelee, nisivuke kwa sadaka za kuzimu. Sema leo Yesu alikufa msalabani akajitoa sadaka kwa ajili yangu. Sema damu ya Yesu yenye nguvu, yenye mamlaka, yenye uwezo, yenye uwezo, yenye uwezo. Sema leo navuka kila mpaka wa sadaka la agano za kuzimu kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Sema yoyote yule kwenye ulimwengu wa giza akanitolea sadaka makaburini, akanitolea sadaka kwa waganga wa kienyeji, ili nisiendelee, ili aniue kibiaraka, ili aue nyota yangu. Sema kwa damu ya Yesu leo nasambaratisha hiyo sadaka ya kuzimu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye kila aina ya sadaka za mizimu kwenye maisha yao. Achia, sema navuka leo kuelekea baraka zao, kuelekea mafanikio yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kavuke kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kabarikiwe kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kafanikiwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo mtu Wa Mungu, usiwahi kuona huku duniani unaishi kawaida, kuna watu wana kila aina na kila aina ya mbinu ya kukukwamisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu kila itwapo leo ndani ya familia yako anawaza namna ya kukuendea kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Na wewe haujui na hujitambui. Inaweza ikawa hapo ulipo jina lako limefungwa kwa waganga wa kienyeji na limetolewa sadaka, limefungiwa kwenye makaburi na limetolewa sadaka. Na uelewe kabisa ukishafungiwa ni kwenye makaburi, manake ni mtu ambaye alishalala, huwezi tena kuinuka kwa chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hemsema, e Bwana Yesu, walipofungia jina langu makaburini, kuanzia leo nalitoa huko kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema nalitoa huko kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Emsema yoyote yule aliyelitupia jina langu kwenye bonde, kuanzia leo nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, kwa kuwa Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa jina la Yesu aliye hai. Leo natamka Yesu awe pamoja na wewe kwenye kazi yako. Yesu awe pamoja na wewe kwenye maisha yako. Yesu awe pamoja na wewe kwenye mipango yako. Kwenye hilo bonde Yesu awe na wewe, hautadondoka, utainuliwa huko. Akasema, mkono wangu sio mfupi hata ushindwe kukuokoa. Leo mkono wa Bwana utakuokoa kwenye bonde. Leo mkono wa Bwana utakutoa kwenye bonde. Leo mkono wa Bwana utakutoa kwenye bonde. Bonde la uvuli wa mauti, hautatikisika, mabaya atakupata. Lile jina walilitupa huko leo linatolewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hebu kuwa na furaha mtu wa Mungu, kuwa na amani mtu wa Mungu. Natamani jioni ya leo Mungu amimine baraka kwenye maisha yako. Mungu amimine matokeo makubwa kwenye maisha yako, na Roho Mtakatifu akuatamie ndani ya moyo wako. Uanze kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Uanze kumkimbilia Bwana katika roho na kweli. Uanze kujua njia za Mungu katika roho na kweli. Mungu akubariki. Hakikisha unaacha mabaya yote. Hakikisha unaacha tabia ambazo zinakukosanisha na Mungu, ambazo zinakupofusha fikra usiweze kujua taratibu za Mungu. Kuna tabia za kuzimu zinakupa kuyajua yaliyo ya kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nageuka, namgeukia Bwana. Sema leo nageuka, nafuata taratibu za Bwana. Sema leo nageuka, nafuata njia sahihi ya Bwana. Sema Roho Mtakatifu, nisaidie leo, nisaidie leo kuyajua yaliyo ya Bwana kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Mungu aushibishe moyo wako. Sadaka ina nguvu ya kuachilia baraka na ahadi za Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko unamwona Ibrahim akimtoa Isaka sadaka sawa sawa na maelekezo aliyopewa na Mungu. Ile sadaka ilikuwa imebeba baraka za milele kwa uzao wa Ibrahim, ilikuwa imebeba ukombozi kwa wanadamu wote. Nasema hivyo kwa sababu yule mwanakondoo alionekana ilikuwa ni picha ya kinabii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Inayomzungumzia Yesu kuja duniani na kutufia msalabani ili tukombolewe. Kwa hiyo Ibrahim asingetii kutoa sadaka, Yesu asingekuja. Inamaanisha ya kwamba sadaka ina nguvu ya ukombozi. Hayo ni mambo yanayotokea kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo lazima uelewe. Hayo ni mambo yanayotokea katika ufalme wa Mungu. Ukikumbuka Ibrahim aliambiwa akamtoe sadaka, Akamshika na mtoto wake. Sijui unaweza ukaelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaenda naye mpaka porini, na mtoto anauliza, Bwana, huku ni wapi tunaenda? Hajui kwamba yeye ndo anaenda kutolewa sadaka. Na kufika ikachanjwa na kuni na ikawekwa juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati anataka kumuinua na kumweka pale, ndio akasikia sauti, kugeuka akakuta ni mwana kondoo amewekwa pale, akatoa kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni sadaka ambayo ilikuwa inauma isivyo kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu kaa na kufikiria, ulishawahi kutoa sadaka inayouma kwa kiasi gani na ni mara ngapi? Sijui unaweza ukanielewa. Alienda kumtoa mwanae wa kumzaa, ndio taarifa alitakiwa awe nazo, ambaye alikuwa anaitwa nani? Isaka. Bwana Yesu asaidie sana. Wakakukutana alfajiri. Bwana Yesu asaidie sana. Anamwambia twende. Wanachanja naye na kuni na nini. Muda umefika, ndio inatakiwa alazwe pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huku duniani, mtu wa Mungu, ishi kwa neema ya Mungu. Mungu ambaye tunamwabudu hajawahi kupungukiwa chochote. Ana kila aina ya utajiri katika maisha yetu. Lakini utajiri wa kwanza ambao inatakiwa upate huku duniani ni utajiri wa rohoni. Roho yako iwe na utajiri wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Usiwahi kuchukulia chochote katika neno la Mungu kama kitu cha kawaida. Ukichukulia kwa uzito kitakuletea uzito. Ukikichukulia kwa wepesi kitakuletea wepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ninakwambia haya niliyokueleza ni ya upande wa kiroho wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukienda kwenye ufalme wa giza kuna sadaka za uovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hawa watu wa sadaka za uovu huwa wanakuwa makini isivyokuwa na kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu hawa wanahitaji utajiri, ni lazima wawe na sadaka za uovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanataka kuizimisha familia yako, ni lazima kuwe na sadaka ya uovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Inayozungumzia uovu juu ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi ni sadaka zinazotolewa zikiwa na maelekezo ya kufunga na kuharibu maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ndio, sadaka za uovu zinapotolewa zinakuwa na maelekezo ya kuua, ya kuharibu na kufunga maisha ya mwanadamu. Sema amina, ubarikiwe. Msema sadaka yoyote ya uovu iliyotolewa na kuelekezwa kwangu ili kufunga maisha yangu, leo najitoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema sadaka ya uovu yoyote iliyopewa maelekezo kwa ajili ya kuua taratibu za maisha yao, sema leo leo kwa moto wa Yesu lao na iangamiza hiyo sadaka na hayo maelekezo yote na yafuta kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Na ndio maana Yesu alijitoa sadaka msalabani kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Damu yake ilipomwagika pale msalabani ni kwa ajili ya kufuta maneno yote mabaya yaliyoelekezwa juu ya maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na siku zote sadaka ya uovu yote lazima iwe na maelekezo, lazima iwe na nguvu ya maelekezo. Tunatoa sadaka hii kwa ajili ya mtu huyu asiwahi kuzaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatoa sadaka hii kwa ajili ya mtu huyu asiwahi kufanikiwa. Tunatoa sadaka hii ya uovu kwa ajili ya mama huyu asiwahi kuwa na furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kwamba inatolewa ili inatolewa, inatolewa na maelekezo. Tunatoa sadaka hii juu ya familia ya mji huu wasiwahi kufanikiwa.
Inawezekana naongea na mtu ambaye hapa tayari familia yao ilishatolewa maelekezo na sadaka za uovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa bahati mbaya hamuelewi kinachosumbua familia mpaka dakika hii, na hamna muda wa kumpa Mungu nafasi katika familia yenu ya kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu tayari mmeshakandamizwa na sadaka za uovu na zikawapofusha fikra kabisa kuhusu Mungu halisi, na nyinyi mnaenda pia kwa sadaka za uovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana unaona hakuna matokeo ndani ya familia. Kuna watu wamefungwa kwa kifungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa kifundo katika familia, ya kwamba hawa tumepewa assignment ya kwamba hawa hawatakaa wafanikiwe, hawa hawatakaa waendelee, hawa hawatakaa wajenge, hawa hawatakuwa na upatanisho katika familia yao. Ile sadaka imeelekezwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa leo Mungu anataka akuinue, anataka akuponye, anataka akubariki, anataka akusimamie. Sema amina na ubarikiwe. Sema niko tayari leo, Yesu anisaidie. Sema sadaka yoyote iliyopewa maelekezo juu ya familia yangu ili tuaibike, kwa damu ya Yesu nafuta hayo maelekezo. Kwa damu ya Yesu nafuta hayo maelekezo. Kwa damu ya Yesu nafuta maneno yote ya maelekezo ya uovu, na hiyo sadaka na iharibu leo na kuichoma kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao, kwa moto wa Yesu lao. Amen. Utabarikiwa na Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kuona tu vitu vimegoma goma huku duniani. Mungu akishasema ndio kwenye maisha yako, hakuna anayeweza kusema hapana. Kubali Mungu leo na kuziacha njia zako mbaya na kuacha tabia yako ya uovu, masengenyo, ili Mungu aweze kutokea katika nafasi ambayo unamuita kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Ili sadaka yako iweze kukubalika, ni lazima iambatane na matendo ambayo Mungu anayakubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sadaka ambayo ni haki mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana sadaka ya uovu inaenda kwa uovu, na sadaka ya baraka ya Mungu ni lazima ufanye kazi. Na ndio maana akasema nitakubariki utakapotoka, nitakubariki utakapoingia, nitakubariki mashambani, nitakubariki na mijini, nitabariki kapu lako. Bwana Yesu asaidie sana. Nitabariki uzao wako. Bwana Yesu asaidie sana. Sababu anajua unachomtolea umekipigania kwa haki yako. Bwana Yesu asaidie sana. Usiwahi kudhulumu humu duniani mtu wa namna yote na ukamtolea Mungu sadaka ya dhuluma. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, uniepushe na kila roho ya ubaya kwenye maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, uniepushe na kila roho ambayo itasababisha nikose mapatano na wewe, kwa damu ya Yesu. Amen. Yesu leo akukubali. Yesu leo akuinue. Yesu leo akubariki. Yesu leo akusimamie. Sawa si sawa sawa? Pokea baraka za Yesu Kristo kwenye maisha yako. Hivi vitu, mtu wa Mungu, usiwahi kuvidharau. Na ndio maana tunahitaji kulijua neno la Mungu kisawasawa. Hakikisha unapokuja katika ibada unapata kitu kipya ndani yako. Hakikisha unapokuja ibadani roho yako, moyo wako unageuka, unaendelea kubadilika siku hadi siku. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sijui unaweza ukanielewa. Hawa watu wanawini sana kwenye maisha yako kwa sadaka zao za uovu, kwa sababu wewe unafanana nazo. Lakini ukiwa unatembea katika mtembeo wa Mungu, watatolea sadaka maisha yako, watakuta tayari una agano na Mungu la sadaka ambazo unazitoa na wewe madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sijui unaweza ukanielewa. Hakuna sadaka ya mwenye haki aliyoitoa isiongezeke, isizidishwe, isiendelee, isione na matokeo. Labda wewe umeitoa mahali ambapo sio sahihi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ndio. Kwa hiyo hizi sadaka ni sadaka zinazotolewa kwa miungu. Hizi ni sadaka zinazotolewa kwa waganga wa kienyeji, na kila zinapotolewa zinaunganishwa na maelekezo ya uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa? Ni lazima ziambatane na maelekezo ya uharibifu. Asikwambie mtu wa Mungu, sadaka inaokoa. Sadaka inaweza ikakuokoa hata mahali ambapo ulikuwa hukufikiria hata kufanya maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa? Hezekia alimwambia Mungu, zikumbuke sadaka zangu. Unaweza ukawa unatoa sadaka na ukaona ni kitu cha kawaida, lakini sadaka unayoitoa kwa moyo inatenda kazi pasipo wewe kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukavushwa na kitu ambacho si cha kawaida, ukamshangaa Mungu, kumbe ni sadaka yako na Mungu unayoitoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukalindwa kwa namna ya ajabu, ukashangaa hapa nimetokaje, kumbe ni sadaka. Mungu anauona moyo wako unavotoa kwa maumivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Nikupe mfano na itakusaidia kuelewa ni mambo gani yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Zipo sadaka za uovu zinazotumika kuua watu. Wachawi wanapokuwa wanataka kumuua mtu, hawaendi tu moja kwa moja na kumuua yule mtu. Bwana Yesu asaidie sana. Cha kwanza wanaandaa sadaka ya uovu au kafara. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Wakishaiandaa ndipo wanaanza taratibu za kutimiza lengo lao. Haleluya. Ni lazima waiandae kwanza, na wakishaiandaa ndipo wanaanza kutimiza taratibu za lengo lao. Zipo sadaka za uovu zinazotenganisha watu na wasipatane katika familia, na wasipatane katika ndoa, na wasipatane katika kazi, na wasipatane katika biashara. Zipo sadaka za uovu zinazotolewa kutenganisha watu. Bwana Yesu asaidie sana. Na mara nyingi kinachotumika ni damu, kwa sababu damu ndio kitu pekee kinachoweza kudai kisasi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanachofanya ni kwamba wanaitambikia ile damu ya kafara, wanainenea ili iende ikalete mafarakano kwenye maisha ya watu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unashangaa tu katika familia hii mafarakano hayaishi. Unashangaa tu katika ofisi mafarakano na wale watu haishi. Unashangaa tu mahali popote unapoenda ni mafarakano. Ni wewe tu unachukiwa. Bwana Yesu asaidie sana. Ni wewe tu hauna tokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kuna sadaka za uovu ambazo zinatenganisha watu, zinanenewa kuharibu mahusiano ya watu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, mahali popote waliponitolea sadaka ya kutenganishwa, leo hii naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani na kuharibu kila aina ya sadaka za nguvu za giza zilizomiminwa kwa aina ya damu kwa za giza ili kuleta mafarakano ndani ya familia yetu. Nakataa hizo sadaka na kuziharibu katika ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, ewe sadaka ya damu ya nguvu ya giza iliyomwaga ndani ya familia yetu ili tusiwe na mapatano, leo na mimina damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ikaondoe roho ya mafarakano, roho ya magomvi ndani ya familia, ndani ya mahusiano, kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Sema, e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila sadaka yoyote walionitolea kwenye familia yangu ili tusiwe na mapatano. Nakataa, na iharibu, na ivunja vunja, na iteketeza kwa damu ya Yesu aliye hai. Na itoa leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Inaachia maisha yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Haina nafasi tena kwenye maisha yao. Na mimina damu ya Yesu katikati ya boma langu, na mimina damu ya Yesu katikati ya mji wangu. Ile roho ya mafarakano iliyotolewa sadaka ya agano la damu, leo naifuta kumbukumbu lake, nafuta maelekezo yake kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Leo utaenda kukuta mapatano katikati ya boma lako, utakuta mapatano katikati ya boma lako, utakuta mapatano katikati ya boma lako, utakuta mapatano. Wewe na watoto wako mtapatana, wewe na mme wako mtapatana, wewe na familia yako mtapatana. Sadaka ya upatanisho inaenda kunena kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio wanaitambikia ile damu ya kafara, wanainenea ili iende ikalete mafarakano kwenye maisha ya watu. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo kama ni wanandoa, ghafla vurugu zinaanza, vita inainuka kwa kiwango kikubwa sana ambacho hawakutegemea. Sijui unaweza ukanielewa. Lakini msingi wake umeanzia rohoni. Zipo sadaka za uovu zinazotumika kuachilia laana kwenye maisha ya mtu, na hizi zinatumika na wachawi zinapotaka kumfanya mtu awe na maisha magumu na asifanikiwe, huwa wanaachilia sadaka za laana. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa kutumia damu ya wanyama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema damu yoyote iliyomwagwa ya wanyama kuleta laana kwenye maisha yangu, ipo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani na kuondoa kila laana zote za wanadamu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo Yesu akusaidie na familia yako. Pe Yesu mikono yako kwenye mafanikio. Leo kuna watu wanaenda kubarikiwa hapa. Leo kuna watu wanaenda kufanikishwa na Yesu hapa. Yoyote aliyekutolea sadaka ndani ya familia yako ili uharibikiwe, leo ile damu inaenda kufutwa na damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema yoyote anayetaka damu yangu leo anaitapika kwa jina la Yesu. Sema anaitapika, anaitapika kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuna mtu damu yake inatakwa na wachawi hapa hapa sasa hii inaenda kuachiliwa. Kuna mtu damu yake wanaitaka washirikina hapa hapa leo inaenda kuachiliwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema yoyote aliyenitolea sadaka akatoa na damu ili nipate laana, kwa damu ya Yesu aliye hai, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi sitaharibikiwa na wanaiachia damu yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema achia, sema achia, sema achia. Kwa mara ya kwanza achia, kwa mara ya pili achia, kwa mara ya tatu achia, kwa mara ya nne achia, Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna kitu kinaenda kutokea muda sio mrefu hapa. Sema amina, ubarikiwe. Hapa kuna watu walitolewa kafara damu kwenye ukoo wao, kwenye mizimu ya kwao, kwenye matambiko ya kwao, wameshikiliwa na watoto wa kike wameshikiliwa na watoto wa kiume wameshikiliwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna kitu Yesu anataka kifanye saa hii, na unatolewa huko, utaanza kuona matokeo, na watoto wako wataanza kuonekanika, na wewe mwenyewe utaanza kutembea katika hali isiyokuwa ya kawaida. Yale magonjwa hayatakuwepo, yale mapito hayatakuwepo, ile laana haitakuwepo. Yoyote aliyekutolea damu kuzimu kwa mara ya kwanza, kama ni mizimu, moto wa Yesu unatembea hapo, na ninaona unaitwa hapa kwa mara ya pili, hiyo damu inakuachia, hiyo damu ya kafara iliyotolewa makaburini kwa ajili ya watoto wa kike kwenye ukoo wako, wakaleta shida. Kwa mara ya kwanza wanakuachia, kwa mara ya pili wanaachia, kwa mara ya tatu wanaachia, kwa mara ya nne wanaachia, kwa mara ya tano wanaachia, kwa mara ya sita hapa kuna kitu kinatokea. Walitaka kumeza damu yako masaa haya, naona wanaachia, wanaachia. Na waita hapa hao watu waliotolewa damu za kafara kwenye mizimu ya kwao, kwenye matambiko pale makaburini, wakasema huyu tunataka, tunamtolea damu ya kafara na tunataka damu yake. Wakatoa sadaka ya damu ili usizae, wakatoa sadaka ya damu ili usiendelee, wakatoa sadaka ya damu ili usiolewe, wakatoa sadaka ya damu ili usione matokeo. Hawa watu tayari Yesu anawabariki hapa, anawakomboa na yale maradhi yanatoka. Kwa mara ya saba na ya mwisho, haya mizimu inapigwa na inateketea, makaburi yanapasuka na unatolewa huko na unatoka huko kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaona kuna miguu inaachiliwa, ninaona kuna mikono inaachiliwa, ninaona kuna matumbo yanaachiliwa, ninaona kuna kichwa kinaachiliwa, hiyo magano yanatoka na hao watu wanakuwa huru saa hii, na hiyo miguu yao inakuwa huru saa hii, na watoto wao wanakuwa huru saa hii, na kazi zao zinakuwa huru saa hii. Damu ya Yesu inanena mema hapa. Kuna mizimu ilitolewa kafara kwako, toka huko sasa, toka huko sasa, toka huko sasa, toka huko sasa, toka huko sasa. Walitaka kukuua, hautakufa. Walitaka uzalilike, hautazalilika. Walitaka uaibike, hautaaibika. Hiyo sadaka ya damu iliyotolewa kwako inaharibiwa saa hii. Hiyo sadaka ya damu iliyotolewa kwa watoto wako inaharibika saa hii kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka za Yesu, kwa moto wa Yesu. Unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa. Pokea, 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 pokea moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Hiyo mizimu inaachia. Ndio, ndio, kuna kitu Mungu anakifanya kwenye maisha yako. Tunaenda kuziharibu na kuzishinda sadaka zote za uovu zilizotolewa kwenye maisha yako. Kuna sadaka ya uovu inashindwa hapa. Kuna sadaka ya uovu inaharibiwa hapa. Kuna sadaka ya uovu inashindwa pale walipokutolea, inashindwa kwa watoto wako, inashindwa kwa watoto wako, inashindwa kwenye familia yako, inashindwa kwenye afya yako. Kuna mtu ametolewa sadaka ya uovu kuhakikisha afya yake huyu mtu haitakaa itengemae, na Yesu anakutakasa sasa hivi, na nguvu ya Mungu inashuka ndani yako saa hii, na hiyo sadaka inashindwa na la Yesu aliye hai. Nisikilize mtu wa Mungu, jambo la muhimu la kufahamu kila wakati ni kwamba ukifungwa kwa sadaka za uovu, njia ya kukusaidia kutoka Ni kutumia damu ya Yesu aliye hai. Sijui unanielewa vizuri. Leo tutaita damu ya Yesu hapa, kuna watu watapona kabisa. Leo tutaita damu ya Yesu hapa, kuna watu watabarikiwa kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, utabarikiwa. Kwa sababu damu ya Yesu ilimwagika kama sadaka kwa ajili yetu. Kwa hiyo haijalishi huyo aliyekutolea sadaka ya uovu alitumia damu gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haijalishi. Leo anaenda kuharibiwa. Leo anaenda kushindwa. Leo anaenda kuanguka kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama umefungwa kwa damu ya kuku, damu ya Yesu inaenda kukufungua leo. Na watu wengi wamefungwa kwa damu za kuku na damu za wanyama. Kama ulifungwa kwa damu ya ng'ombe, damu ya Yesu inaenda kukufungua leo. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo hivi vitu, mtu wa Mungu, ni lazima uvijue na ni lazima utembee katika hizo taratibu. Kwa hiyo wakati tunapoenda kuita damu ya Yesu, leo uite damu ya Yesu kama hujawahi kuita tena. Mungu anaenda kufanya maajabu ya show ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako. Sema amina na utafanikiwa sana. Kama umefungwa kwa damu ya binadamu, damu ya Yesu inaenda kumaliza kila kitu. Sio, unanielewa eh? Ndio, kuna watu wamefungwa kwa damu za wanadamu. Unaenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama wachawi walikula nyama za watu kama kafara ya kukufunga, damu ya Yesu inatosha kabisa kukuweka huru leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, chochote kilichotolewa kafara kama sadaka kwa ajili ya maisha yangu leo leo hapa kinaenda kuharibiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie neighbor. Mgeukie neighbor, mwambie usiwahi kuishi kikawaida huku duniani ukasema kuna mambo unamwachia Mungu. Utakiwe umwachie mambo yako Mungu. Inatakiwa umtafute Mungu ambaye atasababisha mambo yako yabarikiwe. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamwachia Mungu mipango yako wakati wewe ni tapeli. Unamwachia Mungu kila kitu afanye yeye wakati wewe ni muhuni. Unamwachia Mungu afanye wakati wewe hutoi sadaka. Unamwachia Mungu afanye wakati hujitambui kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Inatakiwa ujielewe, alafu ndio useme na namwachia Mungu. Mungu anaitakiwa umtafute. Anasema nitafuteni kwa bidii. Hajasema niachieni. Ukishamtafuta kwa bidii ndio neno lake linatimia na kusema nitawapigania na ninyi mtanyamaza nini? Kimya. Hata kupigania kwanza mpaka umtafute kwa bidii. Utamtafuta kwa matendo mema, utamtafuta kwa kujazwa Roho, utamtafuta kwa kutakia wenzako mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Utamtafuta kwa kuacha njia zako mbaya. Usimwombe Mungu chochote kwa tamaa, hautapata. Anasema mnaomba mpewi, kwa sababu mnaomba kwa nini? Kwa tamaa. Bwana Yesu asaidie sana. Ili mvipate, mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa hiyo unakuta unachelewesha. Kabla hujaomba chochote kwa Mungu, hakikisha mahusiano yako na Mungu unayatengeneza vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi ningekushauri unapomtafuta Mungu, kimbilia kwanza kutengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati unapokuja madhabahuni uwe na nia ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati uko na nia ile ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu, Mungu anakufungulia vitu vyako. Mungu anakufungulia baraka zako. Mungu anakuwa ni mtesi wao wanaokutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, Bwana Yesu, usitulie, usinyamaze kimya. Amen. Wakati tunaenda kuomba, Hakikisha unaenda kuomba na moyo wa matengenezo. Hakika utamwona Yesu leo. Sijui unanielewa? Kama ulikuja na moyo ambao umekaa upande, uweke sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie Mungu, nataka nikuone wewe leo, ubadilishe maisha yangu. Kubadilisha maisha yako maana yake ni kukubadilisha kwanza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asaidie sana. Na afu atoke nje ya maisha yako ya mwilini. Unaweza ukanielewa? Sasa kiwango cha moyo wako wa imani ambayo uko nayo leo cha kupokea, kikufanye upokee na kubadilika kabisa. Kikufanye upokee na kumtazama Yesu kabisa. Kikufanye upokee na kutafakari njia za Mungu siku zote. Uko tayari kuzipokea njia za Mungu leo? Basi atakuwa tayari kukubariki kazi za mikono yako. Sema amina, ubariki. Unaweza ukanielewa? Unaweza ukanielewa? Issue sio kupona. Issue ni kumjua Mungu wa uponyaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Kupona kwa Mungu ni kitu chepesi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hasa ukijua taratibu za Mungu. Unapokuja madhabahuni usiwahi kukata tamaa. Amini unaenda kuponywa na Yesu Kristo pale madhabahuni. Na uweke nia ya kweli, ambayo hiyo nia itakuwa inakupa msukumo kwa ajili ya Mungu tu, na kufuta kumbukumbu zote mbaya za uovu kwenye fahamu zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa? Kwa kuwa Mungu hawezi kuzikumbuka dhambi zako wakati umeshatia nia mbele zake. Kwa hiyo hiyo wacha mashaka kabisa. Na hata majira haya wakati anaenda kusimama leo kukuondolea yale maagano yote ya damu na nguvu za uovu, ameshaachilia kila kitu. Kazi ni kwako tu. Weka imani, tia nia, utamwona Bwana leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ni wa baraka, ana baraka nyingi. Anahitaji azimimine kwetu, anahitaji kukupa baraka zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka zako zipo, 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 zinakusubiri. Baraka za kutosha zinakusubiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Zinakusubiri. Niliwahi kusema adui anachokifanya yeye ni kuchelewesha tu, lakini hana uwezo wa kuondoa agano la Mungu na mwanadamu katika mema ambayo amemwandikia katika neno lake takatifu. Kwa hiyo hawa watu wanaokutolea kafara na sadaka kwa ajili ya kukuangamiza ni watu ambao wanakuchelewesha. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo ukijua thamani ya damu ya Yesu na kuigeukia, hawa watu unawageuza. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndipo neno la Mungu linatimia ghafla kwako, kama mvua inavyoshuka litashuka kwako. Ninaandaa meza machoni pa watesi mbele yako, machoni pa watesi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kujiuliza, hiyo meza naiandaa ni meza gani? Uelewe ni meza ya baraka, ni meza ya mafanikio. Anaiandaa mbele yako machoni pa watesi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana huko duniani kuna watesi wanaotakiwa kufa. Kama wanataka ufe, wao watakufa. Kama wanataka kukutesa na kukufanya uishi katika maisha ya tabu, hao wataona meza yako ya baraka, wataona jinsi Mungu anakubariki, wataona jinsi Mungu anakuinua, wataona jinsi Mungu anakufanikisha. Na ndio maana huko duniani usiwahi kumtakia mtu mabaya, usiwahi kufikiria kumtenda mtu baya, usiwahi kutamani mwenzako adondoke, usiwahi kutamani mwenzako afirisike, usiwahi kutamani mwenzako apatwe na mabaya, usiwahi. Ukiwahi namna hiyo, unachelewesha ya kwako, unafunga ya kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo leo unapojua thamani ya damu ya Yesu, kuna agano la kafara walilokutolea leo linageuka, na vile vyote walivyokufunga vinageuka, vinakuja kwako kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ana uwezo wa kufanya matokeo makubwa kwako kwa dakika chache tu.
Ni namna wewe jinsi utakavyoamua na moyo wako, Mungu akuinue kwa kiwango gani. Kwa sababu imani uliyokuwa nayo ndio kiwango cha wewe kuinuliwa. Mungu anasema katika neno lake, viwango vya imani yenu ndio vitawafanya muinuke zaidi. Kwa hiyo majira haya tunapoenda kuomba damu ya Yesu, hakikisha una kiwango cha imani ya kwamba hapa leo mimi ninatoka nikiwa salama, ninatoka nikiwa mzima, ninatoka nikiwa sina agano lolote la watu ambao wamenifunga kwa njia ya sadaka zao, kwa kujua au kwa kutokujua. Aidha umekuja kwa ajili ya mtoto wako leo, nena na Bwana atafanya kitu. Kwa familia yako, nena na Bwana atafanya jambo. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ubarikiwe na Yesu, ufanikishwe na Yesu. Basi kwa dakika chache naomba usimame. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya sasa. Inua mikono yako. Taomba wimbo. Taomba wimbo. Inua mikono yako juu.